Na tukiweka nukta kwa upande huo sasa, tuzungumze, turudi kidogo kwenye NBC. Tumeona kauli ya msemaji wa Simba Ahmed Ally ni kama akitoa tahadhari kwa mashabiki wa Simba kuamini kwamba mpinzani aliyepo pale juu kwenye msimamo wa ligi ni Young Africans, sio Pamba Jiji wala Singida, na si rahisi kumshusha chini hata kidogo. Na kama ligi ikirejea, Simba akishinda michezo yake, licha ya hivyo Young Africans akishinda michezo yake, Yanga atakuwa bado bingwa. Lakini wengi wanajipa matumaini kwamba Yanga amebakiwa na mechi ngumu, kwa maana ya Azam FC, Pamba Jiji. Mechi zake ni kama ni ngumu zaidi ukizingatia na Simba michezo yake ambayo imebaki.
Yaani maneno mazuri na nimpongeze Ahmed sana. Haya ni maneno ya kutukumbusha. Haya maneno yana malengo ya kutukumbusha majukumu yetu, kwa maana kila mmoja atimilize majukumu yake. Maana kila mmoja akwenda kutimiliza majukumu yake kwa 100%, malengo ya Simba yanakwenda kukamilika. Kila mmoja anajua namna ambavyo mpinzani tunapambana naye kwenye ubingwa pale alipo, amefikaje huko. Msemo unasema ukimuona kobe kafika juu ya mti basi jua kapandishwa. Tunajua aliyeongoza ligi amepandishwa kuongoza ligi na waamuzi baadhi yao,
Lakini
No, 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 no. Kwani hapo naita, lakini anayeongoza ligi pointi hizi mbili kazurumu kwa mtani wake kupitia kwa waamuzi Zanzibar.
Kumekuwa na mjadala kati ya Ahmed Ally, Ali Kamwe pamoja na wachambuzi baadhi kutoka redio, kituo kimoja cha redio jana tumeona wakisema kwamba Simba anaonekana bora kutokana na waamuzi, yani amebebwa sana na waamuzi.
Nani amesema maneno hayo?
Bila shaka wewe umeona
Nani amesema maneno hayo?
wachambuzi
Kwamba Simba kafanyaje?
kwa ubora alionao ambao anaimbwa sasa hivi ni kwa sababu ya waamuzi.
Wachambuzi hao. Nenda kawaambie Kisugu anasema hivi, wakasome ripoti ya kamati ya masaa 72 ipo.
Na Ali Kamwe akaunga mkono akasema ni sahihi.
Nasema hivi ipo. Hao waliokuwa wanaongea jana sio wachambuzi au ni wasimulizi wa mechi. Kamati imekiri tunamfungia mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Simba wamenyimwa goli halali. Ipo ya barua, ipo.
Ipo.
Walizungumzia hao, walikuwa semanile, walikuwa wanakamilisha maneno yao ili mabwana wakubwa wanaohawahendo na kuona namna ambao wanaishije na wanabebaje ndizi kurudi majumbani kwao, ndio wanawasifia. Lakini hakuna Mtanzania mwenye akili timamu mfuatilia mpira asiyejua kwamba KMC walidhulumiwa penalti mbili. Walisema hayo, walisema. Yuko Mtanzania mwenye akili timamu hajui kwamba Namungo mechi ya kwao walidhulumiwa clear penalty, hujui hilo? Walisema. Neri, ulipokuja kwangu mimi njoo na tahadhari, usiletee vishata mtawa, usiletee maswala sema nile. Wako watu wengine wako studio kimkakati, wapo wanatumika vibaya. Mimi na experience kubwa kwenye football ya nchi, nina ushahidi wa kutosha kwamba Yanga amekaa pale sawa sawa na kobe aliyopandishwa juu ya mti,
Sio kwa uwezo wake.
Sio kwa uwezo wake. Wewe leo mechi gani ambayo 100% tuna mashaka unasema Simba alibebwa? Mechi gani kamati iliyotoka nje kwenye ligi ya NBC kuthibitisha lile goli? Ipi? Kwa Neli, nikuombe sana kupitia Neli TV, usije ukaniuliza maswali kuwachukua kwa watu waliojenga mada wanaoitwa Semanile au chumia tumbo. Kushukuru sana mwandishi wa habari.
Kisugu, umeona kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo Aziz Ki anaweka wazi huenda akarejea kwenye NBC Premier League kwa maana ya nyumbani Jangwani Young Africans. Tumeona amekutana na msanii Ommy Dimpoz pia, na tetesi nyingi zimekuwa zikisemekana kwamba Steve Barker anataka mshambuliaji kama Percy Tau.
Hao wakati huo tetesi itakuwa nyingi, mazungumzo yatakuwa mengi sana.
Bila shaka clip umeiona ya
Nasema hivi, wakati huu maneno yatakuwa mengi na story itakuwa mengi sana, nyingi sana. Azizi kama anarejea kurudi kwenye timu alikotoka itakuwa jambo jema, mwache arejee. Sisi tuliyajua haya.
na wanasema kiboko ya Simba
Nasema hivi, sisi tuliyajua haya.
Uliyajua kwamba atarudi.
Yes. Mwache arudi. Sisi hatuna mashaka. Lakini swala la tetesi la wachezaji sasa hivi litazungumzwa sana. Focus ya Simba ni kuelekea kwenye ubingwa wa ligi NBC.
Pengine mwalimu anaona bado kuna kiu ya kutaka mchezaji mwingine mwenye
Nyakati za usajili zikifika, mwalimu ataongea na management yake kuona nini anataka. Nani atoke, nani aingie. Mimi naamini kipindi cha uchaguzi cha usajili lazima hayo mambo yapo. Wako wachezaji watatoka na wako wachezaji wataingia. Lakini si nyakati zake. Kushukuru sana mwandishi wa habari.
Na shabiki Pacha Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba kuyazungumzia yale mazuri yote ya kimichezo, hususan na kubwa zaidi ni leo baada ya Waziri Paul Makonda kumteua Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba pia Young Africans kuwa msemaji wa timu za taifa kwa maana ya Taifa Stars. Hili lina maana gani? Niko na Pacha Simba kuzungumza kile ambacho yeye anaona ni sahihi ama maoni yake kuhusiana na uteuzi huu. Kwanza kwema.
Kama vipi leo?
Poa.
Namshukuru Mungu alhamdulillah. Karibu sana.
Asante. Bwana, leo yalojiri zaidi kubwa zaidi ni Haji Sunday Manara kuteuliwa kuwa afisa habari wa timu za taifa zote kwa maana Taifa Stars Under 17 pamoja na timu ya wanawake.
Hii habari mimi nimeiona, hii habari njema kama taifa au kama nchi tunapopata mtu ambaye mwenye experience ile ya kutosha ama mwenye influence ile ya nguvu kabisa. Haji Sunday Manara amefanya mengi ya kutukuza kwenye mpira wetu wa miguu. Unaweza kuona alivyokuwepo kwetu Simba, amefanya kazi yake kwa uweledi mkubwa, alikadhalika hata alipoenda Yanga. Kwangu mimi binafsi, Manara kuteuliwa kuwa msemaji wa timu zote za taifa, kama nchi twenda kunufaika naye. Unapomzungumzia afisa habari wa nchi hii, hakuna kama Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara kwa upande huu wa uhamasishaji, upande huu kuzungumzia michezo, yeye na imani ndio namba moja. Mtume fursa hii kuambia Watanzania wenzangu, tumepata mtu. Manara ni mtu ambaye ataiwakilisha vyema nchi yetu, so far atainua mpira kwa aina moja nyingine.
Unaweza kusema ni kama kidonda kimepata mponaji halisi.
Kabisa kabisa. Ndo kama nilivyokuambia awali, ukishuka kwenye upande wa uhamasishaji ama kwenye upande wa afisa habari, Haji Sunday Manara ufike wakati mtu mpeni heshima yake. So far amefanya kitu kikubwa. Unaweza kuona hata Simba sisi tuna Ahmed Ally. So far Ahmed Ally anafanya kazi yake, lakini bado hajaweza kuvaa viatu vya nani? Vya Haji Sunday Manara. Na huu ni ukweli, baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba hawataki kusikia, lakini kwenye ukweli huyu Manara ana mlango wake tofauti kabisa. Hata alipoenda Yanga bado Manara alikuwa bora. Manara bado ana ule ushawishi. Unajua kuna vitu vingine, kuna baadhi ya watu wamebarikiwa kwenye kuzungumza ama kwenye uhamasishaji, bado Haji Sunday Manara ana nafasi yake kubwa kabisa.
Pacha, ukizungumzia kuhusiana na Haji Sunday Manara, ni kama kipindi cha nyuma alistaafu kushabikia mpira, pengine waziri ama wizara husika imeona nini ama imeangalia nini kwa kuweza kumteua Haji Sunday Manara?
Kweli mwanzo alisimama kidogo kwenye mpira akaingia kwenye mambo ya siasa, lakini so far kwangu mimi, mtu anayejua anajua ubora wa kitu, hata ukifisha ndani kitaonekana. Huyu Haji Sunday Manara ana kitu, na ndio maana nilipoona hii taarifa imetoka ya TFF kumkabidhi kuwa msemaji wao, of course ataibeba nchi. Unajua tunapozungumzia hii nafasi aliyopewa hii haimaanishi kwamba Simba, Yanga, Azam, hii ni jambo la taifa. Kama Haji Sunday Manara anaweza akaizungumzia vizuri taifa letu. So far ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa, mtu ambaye mimi sina shaka na elimu yake. Nitumie fursa hii kuambia Mheshimiwa Waziri alimteua, nampa kongole. Manara ataenda kuheshimisha nchi yetu. So far ataenda kusimamia mpira wetu vyema kabisa.
Pengine hii imepelekea msukumo mpaka wa kuteuliwa, pengine ni msukumo wa kuelekea AFCON. Ukiangalia sisi Tanzania tutakuwa mwenyeji pamoja na Kenya na Uganda.
Kweli kama unavyoona tuna mashindano ya AFCON Tanzania, Kenya na Uganda, so far si ndio wenyeji. Kwa ni jambo jema, ni jambo jema. Nahitaji upate mtu ambaye mwenye influence ya kutosha, ambaye anaweza akaongea watu wakamsikiliza.
Kwa upande wa Manara ni mtu ambaye amefanya mema, kafanya kila mtu kaona. Ni shabiki mjinga pekee ambaye atakwambia Manara hawezi kuiwakilisha vyema nchi yetu, ama Manara hawezi kuisemea timu yetu ya taifa. Manara ni mtu ambaye kashafanya kila mtu kaona. Hii ya kwa Mkapa toki mtu. Manara kuna kipindi fulani wanasimba tulikuwa tunacheza na Al Ahly, lakini alituaminisha tukacheza naye na Al Ahly tukamfunga.